Yo, usisite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Hala. Yo, have you ever debated someone? Umeshawahi kudebate na mtu? Ushawahi kubishana na mtu? Haha, tabishana sana of course. Then you give a point and then suddenly everyone is laughing. Yaani unatoa point alafu ghafla tu kila mtu anacheka. In the middle of the debate. Can you imagine? Yaani unatoa point in the middle of the discussion, then someone's just laughing. Of course inatokea sana. Alafu mbaya zaidi it's a group of people. Alafu wengine wanatoa mimacho yani haha. It's kwa kweli hiyo situation is very very embarrassing. Yani it's infuriating kwa kweli, yani inachukiza kwa it's infuriating. Now, what's the problem? Hey, tatizo ni nini? The problem is logic. Always, always the problem is logic. Logic is just the proper way of thinking or reasoning. Ni utaratibu mzuri wa kufikiria. Logic ni mantiki. Mantiki ni utaratibu mzuri wa kufikiria. Mtu anapofikiria vizuri na kupangilia hoja zako fresh katika utaratibu mzuri wa kufikiria, watu wanasema kwamba wanatumia logic. Unapofanya mistake katika logic, katika kufikiria, you commit a logical fallacy. Gang. Unafanya kosa la kimantiki. Hapo ni foul. Kosa la kwanza, strawman fallacy. What is a strawman fallacy? Strawman ni ule mti ambao watu wanatengeneza kwa ajili ya kufukuzia ndege, scarecrow, kama kile. Scarecrow. Scarecrow kama unavyoona ni helplessness, unaweza kaipiga. Kwa hiyo mtu ana misrepresent the other person's argument so that it is easier to attack. Yaani unatoa hoja afu mtu ana ile hoja ana represent in such a way that inakuwa yani weak, inakuwa very easy to attack. Angalia mfano. Kuna huyu mtoto hapa. Huyu mtoto anamwambia mama yake kwamba amnunulie ndo pair mpya ya viatu. Anamwambia, "Mom, can you buy me a new pair of shoes?" Ila mama yake anamjibu kwamba, "We, you just want to use my money so that you can show off to your friends." Yani kwamba anabadilisha hoja. Hoja ya mtoto ni kununuliwa viatu. Ila mama anabadilisha hoja kwamba mtoto anataka kutumia hela zake vibaya. Yani ana misrepresent hoja ili iwe rahisi kuicrush. Inakuwa si hoja original. Number 2, ad hominem fallacy. Ad hominem fallacy ni kwamba unatoa personal attacks. Yaani mtu anatoa hoja ila baada ya kupinga hoja, wewe unampinga mtu kutokana kwa madhaifu ya mtu. Mfano hapa watu ndio uchaguzi hapa. Huyu mwanamke anasema kwamba "I will build great railways and women empowerment" kwenye uchaguzi hapa. Ila mwingine ana crush kwamba huyu mtu mwenyewe she doesn't even have a degree and how can she build a stable family? Anasema kwamba huyu mtu hawezi kabisa, hata hana hata degree wala hata familia yake haieleweki. Baada ya kupinga hoja ila anapinga madhaifu ya mtu. Yaani hii inatumika sana ni kwenye uchaguzi yani very ad hominem fallacy inaitwa. Very very tricky. Number 3, black and white fallacy. Napenda sana hii. Black and white fallacy ni kwamba una assume everything is black and white. Una assume kwamba kuna option mbili tu. Yaani unatoa hoja ambayo una assume kuna option mbili tu, hamna options zingine. Wakati options zipo nyingi. Mfano, huyu anasema kwamba either tumshabikie Samatta au sisi sio Tanzania. Nothing can be further from the truth. Yaani option ziko mbili tu, tumshabiki Samatta au sisi sio Tanzania. Hiyo ni black and white fallacy. Options ziko nyingi tu. Mtu mwingine anaweza akakata option mbili tu kwamba either we should be friends au enemies. Hak. Wakati option ziko nyingi tu, option ziko mbili tu. Mtu tunaweza tusiwe friends lakini pia tusiwe enemies. Options zipo nyingi tu. Number 4, personal incredulity fallacy. Personal incredulity fallacy ni kwamba mtu anaikataa hoja kisa tu haielewi. Yani that's the problem. Mfano, mtu anatoa hoja kwamba anamwambia mzee kwamba God is Trinity in nature. Three persons but one God. Kwamba Mungu ni nafsi tatu lakini Mungu mmoja. Mtu anabisha kwamba I don't understand that. No, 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 it's impossible. Yaani mtu anabisha hoja kwa sababu tu haielewi. Mtu inabidi ubishe, uikatae hoja kutokana na madhaifu ya hoja, sio ukatae hoja kutokana hauielewi. Hiyo inakuwa ni personal incredulity fallacy. Number 5, appeal to authority fallacy. Appeal to authority fallacy ni kwamba mtu una assume the assertion that a claim is true just because the expert says so. Yaani una assume kwamba hoja ni sahihi kwa sababu tu wataalamu wanasema hivi. Yani hiyo ni uongo, yani ni very logical fallacy. Wataalamu kama madaktari, mafundi, matela, manini, wataalamu wote. Mfano masuala ya sigara. Unakuta mtu anapinga sigara, anasema kwamba guys, smoking is what? It's bad for your health. Ila mwingine anasema kwamba bwana we, smoke is good bwana, smoking is not bad kwa sababu even the doctors they do smoke. Yaani mtu anaikubali hoja kwa sababu expert wanasema, ila baadaye inabidi ukubali hoja kutokana na uzuri wa hoja, kutokana na strength ya hoja. Hiyo unakubali hoja kutokana tu na expert amesema, hiyo ni fallacy. Number 6, tu quoque fallacy. Tu quoque fallacy ni kwanza tu quoque maana yake you too. Yaani kwamba unaipinga hoja Kwa sababu ya hypocrisy. Yaani unaipinga hoja ukumgeuzia mtu kibao kwamba hata wewe mbona wago unafanyaga hichi kitu. Mfano huyu doctor anamwambia mtu do not drink alcohol, huyu anamwambia wewe siwezi kufanya hivyo sababu wewe mwenyewe you are an addict. Mtu anapinga hoja kutokana kwa sababu na mtu mwingine waga anafanya hicho kitu. Inabidi upinge hoja kutokana na madhaifu ya hoja, sio upinge hoja kutokana na mtu mwenyewe anafanyaga hicho kitu au afanyage. Number 7, special pleading fallacy. I like this one. Special pleading fallacy ni kwamba unatengeneza exception kwenye rule lakini bila kuelezea sababu za kuweka hizo exceptions. Yaani wewe mwenyewe unaweka sheria alafu unatengeneza exception kwenye sheria alafu utoe sababu za kwa nini. Mfano huyu mtu anasema kwamba everything that exists has a cause. Hiyo sheria ameshaiweka kwamba kile kinacho exist kina cause, lakini anasema except God he doesn't have a cause, ila aelezei why. Anasema kile ambacho kina exist lazima kina sababu, ila Mungu anasema Mungu hana sababu, yeye yupo tu, ila atoi kwa nini. Unaona, yani you don't give reason for your exceptions. Number 8, bandwagon fallacy. Bandwagon fallacy ni kwamba kuvuta tail. Yani unachukua argument is supposedly true just because a lot of people agree with it. Unachukulia argument, unachukulia hoja ipo sahihi kwa sababu tu watu wengi wanaikubali. Yaani sasa wengi wapi? Kwamba kisa watu wengi wanakubali kitu fulani na wewe unakubali. Inabidi ukubali hoja kutokana na strength zake, sio kutokana na watu wengi wanakubaliana nayo. Mfano mtu anaweza kama mmoja akawa yupo kwenye right way na wengi wanaweza kawa ndo wapo kwenye wrong way. Yani it is very possible. Yani don't be afraid to stand alone. Don't be afraid to stand outside your comfort zone kabisa. Unaweza kuwa peke yako ukaanza kuwa upo sahihi. Kwa hiyo hoja inabidi kubalike kutokana na usahihi wa hoja, sio kutokana na sababu na wingi wa watu. Okay, number 9. Oh. Appeal to nature fallacy. Napenda sana hii. Kwamba mtu ana assume kwamba the assertion that something is good as long as it is natural. Kwamba mtu anakubali, mtu anaamini kwamba kitu ni kizuri sababu ni natural. Mitishamba nini yote wanakubali, wanazipenda sababu ni natural. Ah, come on. Dawa za hospitali hawazipendi sababu sio natural. Kitu unaweza kawa sio natural bado kawa kizuri. Kitu kinaweza kawa natural. Mtu akibishabisha hivi, just give him a slap man, bang on the face, bang on the face. Watu kama hawa, I don't know what to do. Kama mtu kimuelezea afu akikataa, ukamwambia hizi fallacy bado asipoelewa, just slap him man, nakupa ruhusa, just slap him in the face. All right guys, thanks for watching. Thanks for watching. Thank you, thank you. All right.